Ikiwa watoto ni waathirika wakubwa wa vitendo vya udhalilishaji, ipo haja kwa watoto hao kupewa elimu ya vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika jamii ili kuwakinga na udhalilishaji pamoja na kuelewa madhara watakayoyapata wakidhalilishwa, kwani wao ndio taifa la kesho. Hayo yamesemwa na mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, Sergeant Hassan, wakati akitoa mafunzo kwa wazazi, walezi na wanafunzi wa mkoa wa Kaskazini Unguja.
Tunatoa elimu ya udhalilishaji kwa watoto kwa mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa leo tulikuwepo skuli ya Donge pamoja na skuli ya msingi Donge pamoja na skuli ya sekondari. Na baada ya hapo tumekuja hapa katika shehia ya Kivunge tukifanya kikao na madrasa mbili, Mujahidini na Hidini pamoja na wananchi wa shehia ya Kivunge ili kutoa elimu ya udhalilishaji. Lengo kuu ni kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia. Tunawapatia watoto elimu ili waweze kujua kwamba udhalilishaji ni nini. Tunategemea baada ya mafunzo haya tumepata mabalozi, na kwa leo tu tumetoa elimu, kwa elimu tumetoa kwa zaidi ya watu 2000. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa na mabalozi ambao wataipeleka elimu kwa wananchi wa chini kujua na kupambana vitendo vya udhalilishaji ili kuondoa hivi vitendo vya udhalilishaji kwa wananchi. Wito wangu kwa wanajamii ni kutokuwa na muhali, kwa sababu mote tunapopita challenge kubwa na kuambia muhali, kwa sababu wafanyaji ni watu wa ndani, mjomba, shangazi, baba anakwambia mtoto. Lakini sasa kwenda kuripoti na kuwa ngumu, wanakwambia muhali, au wakisha ripoti wanakuwa baadaye wanakaa ndani kama familia, hawatoi ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo jamii iondoe muhali ili kuondoa hivi vitendo kwenye jamii yetu. Umuhimu hupo kwa sababu anajielewa na anajua nini kwake hatakiwi kufanyiwa. Kujua haki yako mtu ni kitu cha msingi. Kwa hiyo wana haki ya kufahamu udhalilishaji ni nini, kwa sababu wao ndo waathirika wakubwa wa vitendo vya udhalilishaji na hao ndo taifa la kesho tunategemea. Kwa hiyo sisi tuna imani, tuna lengo la kuwalinda, na jukumu letu la msingi ni kulinda raia na mali zao. Kwa hivyo tunawalinda kwa kuwapa elimu.
Afisa ustawi wa jamii kutoka kitengo cha hifadhi ya mtoto anaitaka jamii kushirikiana kwa pamoja kutokomeza vitendo vya udhalilishaji nchini.
Lengo la kufanya uhamasishaji katika masuala ya udhalilishaji wa watoto ni kujaribu kupunguza na kuondosha kabisa suala hili la udhalilishaji ambalo kwa sasa linawakuta watoto wengi, na kila siku tunasikia kwenye vyombo vya habari, tunasikia kwenye ma television, ma radio, hili suala kweli lipo na linaongezeka, lakini kadri ya uwezo wetu na sisi tunafanya juhudi zetu ili kulitokomeza kabisa, na si tu kupunguza, kulitokomeza kabisa. Kwa upande wetu sisi ikiwa kama ni maafisa ustawi, tunajaribu pia kuhamasisha kama hivi tunavyofanya, kuhamasisha kupitia maskulini kwa wilaya mbalimbali katika mkoa wetu, au tuseme kwa Unguja. Tunafanya kuhamasisha ili wazee wapate mwamko, vijana wenyewe, watoto pia wote, walezi wapate mwamko juu ya swala hili, jinsi ya kujikinga, kujilinda na udhalilishaji pindipo litakapowatokezea. Pia tunapenda kutoa nasaha zaidi kwa watoto. Endapo mtoto utafanywa kile kitendo kwa siku ya kwanza, hata kama umetishiwa kitisho cha aina gani, usiogope kwenda kutoa taarifa aidha kwa mama, baba, mlezi wako ama mwalimu skuli, popote pale, au yule ambaye tayari unamwamini, mpe taarifa ile ili upate uepukane na lile jambo ambalo linaweza baadaye likakuletea madhara zaidi. Hili suala linaweza katokea watoto jamani, unapoficha ile suala, leo umeficha, kesho unaenda tena kwa ile jamaa unaficha, yeye anapata faida, wewe unapata madhara ndani ya mwili wako, na pia inaweza kusababishia ulemavu wa maisha ama hata kifo. Changamoto tunazozipata ni kwamba unaweza ukaonekana kama kwa wengine ambao tayari wao wanalipendelea hili suala, labda unaweza ukakuta mtu pengine anasema mnafanya sawa, pengine pale pale ndo yeye, hatuwezi jua, pengine ndo yeye, mnafanya hili suala, mnasema, lakini hakuna chochote mnachokichukua, hamna jitihada yote mnayofanya. Wakati yule mtu anayesema vile inatakikana yeye asimame mstari wa mbele, na yeye alisimamia ile suala kama vile tunavyolipinga, naye apinge, sio kusema labda hamfanyi hivi. Ukiangalia jitihada zinachukuliwa kwa taasisi zote,
Kwa upande wake, Koplo Musa Haji Heri kutoka kitengo cha usalama wetu kwanza, makao makuu ya polisi Zanzibar, anaelezea kitengo cha usalama wetu kwanza kinavyofanya kazi na mwamko kwa jamii kuhusu kuripoti vitendo hivyo.
Kwa mimi nimeanza tangu mwaka 2016 kutoa dawati, kutoa mafunzo katika skuli 5, lakini mwaka 2020 21 tukagawana kwa sababu tumewatoa walimu baadhi kama 7 hivi tumewafundisha, baadaye tukapeleka skuli mbalimbali. Katika mkoa wa Mjini Magharibi tuna skuli 32. Kwa hivyo tukagawana skuli 4 4 kwa siku ya 5, basi kuweza angalau kwenda kupeleka basi angalau report makao makuu kwa bosi, vipi tumefundisha, vipi wanafunzi wamefahamu, lakini vipi kesi ngapi tumezikabili na vipi tumeziripoti kituoni kwa ajili ya kuchukuliwa hatua. Mwamko uko mzuri kwa sababu jamii ilikuwa hafahamu nini usalama wetu kwanza, na hatufahamu sisi, lakini baada ya kufahamu na kuwafahamisha katika jamii, mabaraza ya vijana, mabaraza ya mashehia, lakini hata mashuleni, basi wazazi, walimu na wanafunzi wamepata mwamko mzuri, na lolote lile ambalo wanalipata basi wanaturipoti sisi, na sisi tunalifanyia kazi, tunafuatilia na mwisho basi tunafikia basi hatua nzuri. Kuhusu muhali, tumewafundisha au tumewaelimisha wazee, walimu wenyewe, lakini hata wanafunzi. Ona jambo la muhali halifai, kwa sababu tufanya muhali basi inakuwa hatuendi mbele, isipokuwa tunarudi nyuma, na mwisho basi inapelekea yule mtoto basi hapati lolote lile, isipokuwa basi anapata hasara tu. Kwa serikali, kutoka kwa serikali la mwanzo, kwanza changamoto jamii bado hawajakuwa tayari kutoa ushahidi. Ona, kwa sababu unamuita mzee, bwana mwanao tayari kishafanywa udhalilishaji, njoo basi angalau tushirikiane hili swali tulipeleke kituoni, mahakamani na kwenda mbele kuchukua hatua. Lakini mzee haji, lakini mwisho basi ule mtoto anahamishwa, au ule mzee basi anaondoka kabisa tanje nchi. Ona, kwa sababu vipi limetokea katika family, limetokea mtaani, anaona haya, basi mwisho anakuambia bwana mimi mwalimu message, mwisho unaikiwa lawama. Lakini vile vile kuhusu wito wangu mimi nawaambia jamii pamoja na wanafunzi ambao tunasomesha, basi wawe tayari yale ambayo tunawafundisha basi wafanye kazi.
Skuli zilizopewa mafunzo hayo ni skuli ya Donge Msingi na Sekondari pamoja na wanafunzi wa madrasa kutoka Kivunge mkoa wa Kaskazini Unguja. Mafunzo ambayo yameandaliwa na kijiji cha kulelea watoto Zanzibar SOS.
Leo nimejifunza vitu ambavyo nilivyokuwa sivijui, kama kwa mfano kujua vipi mtu anadhalilishwa na kujua aina mbalimbali za udhalilishaji. Kwa mfano udhalilishaji wa kihisia, ilikuwa sijui maana ya udhalilishaji wa kihisia, nimejua leo. Udhalilishaji wa kingono nimejua leo, na vitu mbalimbali ambavyo vimezungumzwa pale mbele. Watu wangu mie au watu wanofanya udhalilishaji wakikamatwa wasiachiliwe, kwa sababu wakiachiliwa wakirudi mitaani wataendeleza zaidi kufanya vitendo vya udhalilishaji. Wakamatwe, wahukumiwe kifungo cha maisha au ikiwezekana wanyongwe kabisa.
Nasema kweli elimu hii tumeipokea kwa mikono yote, kwa sababu tukiangalia ni janga ambalo limekuwa linatupa changamoto sana, lakini kwa taaluma ya leo nafikiria na katika sheha yetu vitendo sema kweli vimepungua kutokana na mashirikiano mazuri baina ya sheha wetu. Amekuwa na jitihada kubwa kwa wananchi wake kuelimisha, hususan sisi wanabaraza tumekuwa mabalozi kwa vijana wenzetu ambao taaluma mbalimbali kwa tunawapa uzalishaji, afya bora, kwa sababu tunakuwa tunatembelewa na taasisi mbalimbali katika masuala ya elimu. Kwa hiyo kama hii elimu ya leo licha kwamba tumeona wanafunzi kuzuilia hapa, lakini sisi kama wana mabaraza hakika elimu tutakuwa mabalozi wazuri kufikishia jamii, kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba vitendo vya uzalishaji Zanzibar sasa vifikie mwisho. Na labda ushauri tu kwa serikali na taasisi nyingine kwamba jitihada zinahitajika jamii kwa husika nao, tuache ile jambo la muhari, kwa sababu kama sisi jamii wenyewe tutajikubalisha, mimi nafikiria hata serikali haitochukua jitihada kubwa sana. Kwa hiyo kama sisi jamii tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba tunashirikiana sisi wenyewe haya maswala, tunaacha muhari, Taaluma tunakuwa nayo, tunawapa watoto na jamii kwa husika. Mimi nafikiria hakuna kisichowezekana. Tumwombe Mwenyezi Mungu ili balaa liondoke, kwa sababu kila siku tunasikia majanga kwenye vyombo vya habari, huyu kazalishwa hivi na hivi. Sasa ifike wakati tuangalie, je, nini tuna focus kwenye nchi yetu.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.